Karibu mpendwa msikilizaji na St. Gaspar Media, na leo ikiwa ni tarehe 21 ya mwezi wa 10, basi tafakari yetu itajikita zaidi juu ya maisha ya Mtakatifu Gaspari na chimbuko la tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mtakatifu Gaspari del Bufalo alizaliwa mjini Roma, Italia mnamo tarehe 6 Januari mwaka 1786 katika sherehe ya Epifania, akiwa ni mtoto wa pili wa mzee Antonio del Bufalo na mama yake Annunziata. Alibatizwa siku iliyofuata katika kanisa la Mtakatifu Martini lililopo karibu na Basilika la Santa Maria Maggiore, na alipewa majina matatu ya kimapokeo ya mamajusi, yani Gaspari, Melchiori na Baltazari, lakini yeye alitumia jina la kwanza Gaspari. Baba yake Antonio hakuwa na kipato kikubwa. Alikuwa anafanya kazi katika jumba la kifalme la Altieri kama msaidizi wa mambo ya upishi. Mama yake Annunziata alikuwa na sifa za kibiblia za mke anayestahili, na licha ya ukweli kwamba alikufa katika mwaka wa 26 wa Mtakatifu Gaspari, wakati huo Gaspari akiwa uhamishoni, alibaki kuwa na ushawishi mkubwa katika maisha ya mwanaye Gaspari. Licha ya umasikini wa wazazi wake, walimpa nafasi Gaspari ya kupata elimu ya msingi na baadaye kujiunga na seminari mama katika chuo cha Collegio Romano, ambapo alihitimu masomo ya falsafa na teolojia mnamo mwaka 1808. Gaspari alipenda sana kusoma na alikuwa na uwezo mkubwa sana darasani. Kijana Gaspari alijiunga na vikundi mbalimbali vya kusaidia watu, kutembelea wagonjwa, kufundisha katekisimu na kusali. Pia alisifika sana kwa kutoa mafungo na semina kwa watu waliokuwa wakiishi mashambani na vijijini hata kabla ya kuwa kuhani. Gaspari alipata daraja ya ushemasi mnamo Machi 12 mwaka 1808 na alipata daraja ya upadre mnamo Julai 31 mwaka 1808 na akafanya misa yake ya kwanza katika Bazilika la Mtakatifu Marko mnamo tarehe 2 Agosti. Sasa tuone chimbuko la Mtakatifu Gaspari na tasaufi ya damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kabla hatujaingia kwenye chimbuko hilo, tuangalie nini maana ya tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, tukianza na kufahamu nini maana ya neno tasaufi. Mara nyingi tumesikia tasaufi, tasaufi. Nini maana ya tasaufi? Tunasema tasaufi ni jumla ya mambo yote yanayohuisha na kuongoza maisha ya mtu au kikundi cha watu. Ni mambo yahusuyo imani, mitazamo na matendo maalum. Kumbe kwa Wakatoliki ni mtindo wa maisha ya mtu unaoongozwa na Roho wa Mungu au Roho Mtakatifu. Tunayasoma haya kutoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya 2 aya 12 hadi ya 14. Hivyo mtu ambaye maisha yake yanaongozwa na Roho Mtakatifu, akili yake, mawazo yake na moyo wake utakuwa katika hali na mwenendo safi wa maisha ya kiroho, kinyume na yule anayeongozwa na matendo ya mwili. Maisha yake yanatawaliwa daima na mambo ya kimwili. Tunayosoma haya kutoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 3 aya 3, sura ya 5 aya 16 hadi ya 17. Mambo ya mwili maana yake hulka ya binadamu isiyoitikia neema za Mungu, ndiyo kusema ni kinyume cha mapendo. Je, nini maana ya tasaufi ya damu azizi ya Yesu? Kwa kweli kuizungumzia tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ndiyo kusema ni kuingia kwa kina Katika tafakari na ibada kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kama mwitikio wetu kwa fumbo la damu ya Kristo aliyomwaga kwa ajili ya wokovu wetu. Kumbe kwa muhtasari tungeweza kusema tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwetu sisi ni alama ya kutukumbusha kuwa sisi ni watu wa agano, sisi ni watu wa msalaba, sisi ni watu wa kikombe na sisi ni watu wa msamaha tunaomfuata mwana kondoo aliyeshinda. Je, ni lini na ni wapi Mtakatifu Gaspari alikutana na tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo hata akaja kuwa mtume na mtangazaji hodari wa tasaufi hii? Nani hasa alimvutia? Chimbuko la kukua na kuenea kwa tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ulimwenguni katika karne ya 19 na 20 kwa kweli ni huko Roma, Italia. Je, Mtakatifu Gaspari ndiye aliyeanzisha tasaufi hii? Ukweli ni kwamba ili kufahamu namna ambavyo Mtakatifu Gaspari alivutiwa na baadaye kuwa mtume na mtangazaji hodari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni lazima tufahamu hatua tano alizopitia katika maisha yake ya kikuhani na wale waliomsaidia kuingia katika tasaufi hiyo. Moto wa kwanza kabisa wa Mtakatifu Gaspari wa kuifahamu na kuipenda tasaufi ya damu unawashwa mnamo Desemba 8, 1808 mara baada ya kukutana na Msinyore Francesco Albertini. Gaspari alialikwa na Albertini kuhubiri katika tukio la sherehe ya Ekaristi na ufunguzi rasmi wa kikundi cha waamini 15 waliokuwa wanasali pamoja na kuiabudu damu takatifu ya Yesu kilichoitwa Chama cha Wachamungu cha Damu Azizi ya Yesu Kristo, ya Rozari ya Bikira Maria na ya roho za marehemu waliopo toharani. Ni katika bazilika hili la Mtakatifu Nikola in Carcere kulihifadhiwa kitambaa chenye masalia ya damu takatifu ya Yesu. Hivyo Monsignore Francesco Albertini akiwa kama kanoni wa bazilika la Mtakatifu Nikola in Carcere aliongoza kikundi hicho ambacho kilipewa jina baadaye kuwa Pia Adunanza, na kiliporuhusiwa na kanisa kilizinduliwa rasmi mnamo Februari 27 mwaka 1809. Mtakatifu Gaspari ndiye aliyealikwa tena kuja kuhubiri siku hiyo ya uzinduzi. Tunaweza tukajiuliza kwa nini Mtakatifu Gaspari alialikwa siku hiyo? Na ikumbuke kwamba Gaspari hakuwahi kusoma wala kuwa na ibada kwa tasaufi ya damu takatifu hapo awali. Ni wazi kwamba kilichomfanya Gaspari aitwe kuja kuhubiri katika ufunguzi wa kikundi hicho ni karama na umahiri wake wa kuhubiri vizuri. Katika umri wake mdogo alikuwa tayari amejulikana Roma nzima kwa mahubiri yake mazuri yenye kugusa na kuponya mioyo ya watu. Watu waliita mahubiri yake tetemeko la kiroho. Huu ndio ulikuwa msingi wa kwanza kabisa wa Mtakatifu Gaspari kukutana na tasaufi ya damu ya Yesu. Kumbe sifa na pongezi nyingi ni kwa Monsignore Albertini, mwanzilishi wa tasaufi ya damu, na baadaye kumlea na kumwingiza Mtakatifu Gaspari katika kuipenda na kuitangaza tasaufi hii. Muunganiko huu wa Mtakatifu Gaspari na Albertini tunaweza kusema ndiyo msingi mkuu wa kukua na kuenea kwa tasaufi ya damu takatifu katika karne ya 19 na 20 katika sehemu nyingi ulimwenguni. Tunapata uthibitisho huu hata kutoka kwa Padre William Faber ambaye alikuwa Mwanglikana, baadaye akaongoka na kuwa Mkristo. William Faber anakiri kujifunza tasaufi hii kutoka Roma na baadaye kwenda kuanzisha kikundi chenye ibada kwa damu takatifu huko Uingereza.
Mtakatifu Gaspari katika sehemu ya pili anakutana na tasaufi hii ya damu takatifu ya Yesu katika mazingira magumu, mazingira ya uhamishoni, na kwa kweli anakutana na tasaufi hii kwa njia ya utabiri ambao unamjia kwake kutoka kwa Sister Agnes kupitia kwa kiongozi wake wa kiroho Albertini. Tunaambiwa kwamba Mtakatifu Gaspari katika umri wake mdogo akiwa kama padre kijana anakumbana na kadhia kubwa ambayo kwa hakika alihitaji moyo thabiti katika imani ili kuweza kushinda jaribu hilo la kupelekwa kifungoni. Tungeweza kusema ulikuwa muda sasa wa yeye kuishuhudia tasaufi ya damu ya Yesu kwa vitendo kupitia maisha yake mwenyewe. Tarehe 12 Juni 1810 ni siku ambayo ilikuwa ya kukumbukwa sana kwa Mtakatifu Gaspari. Ni siku ambayo Gaspari alipaswa kula kiapo kwa Napoleon na kumkana Papa na utawala wake. Wale wote ambao walishindwa kufanya hivyo walipelekwa uhamishoni. Mtakatifu Gaspari akiongozana na baba yake mzazi alipoamriwa kula kiapo bila woga na kwa ujasiri mkubwa, alisimamia msimamo wake kwa maneno matatu: siwezi, sitaki, sipaswi. Kufuatia msimamo wake huo wa kutetea imani yake na kukubali utawala wa Papa, yeye na baba yake wa kiroho Albertini na wenzake wawili ambao walikuwa wakiongoza kikundi cha damu azizi ya Yesu katika bazilika la Mtakatifu Nikola in Carcere walipelekwa uhamishoni katika mji wa Piacenza. Wakiwa katika mji huu, hali ya Gaspari ilibadilika na kuwa mbaya kiafya kiasi kwamba madaktari walishasema hakuna uwezekano wa kuishi. Gaspari akiwa katika hali hiyo ngumu, alimwandikia barua Gaetano Bonani ili amwombee kwa Mtakatifu Francisco Xaveri. Itakumbukwa kwamba kwa maombezi ya mtakatifu huyu aliponywa na ugonjwa mbaya wa surua uliompata alipokuwa mdogo, alipopelekwa katika kanisa la Yesu ulipohifadhiwa mkono wa Mtakatifu Francisco Xaveri. Albertini alilazimika kumpaka mafuta ya wagonjwa. Ikumbukwe kwamba kwa kipindi kile aliyepakwa mafuta ya wagonjwa alikuwa katika hatari ya kifo. Katikati ya changamoto hii kubwa ya kiafya na mateso ya kifungoni, Albertini anakumbuka utabiri alioambiwa na mtumishi wa Mungu Sister Agnes wa shirika la Umwilisho, na hivi anaamua kumwambia Mtakatifu Gaspari. Utabiri huo ulikuwa hivi: katika kipindi kigumu ambacho kanisa linapitia changamoto, utakutana na padre kijana mwenye bidii kwa utukufu wa Mungu. Utashirikiana naye katika madhulumu na manyanyaso ya maadui, na katika maumivu mtajenga urafiki wa kiroho na atakuwa kiongozi wako. Sifa pekee ya padre huyo kijana ni kwamba atakuwa na ibada kubwa sana kwa Mtakatifu Francisco Xaveri. Atakuwa misionari hodari mwenye kupenda utume na ataanzisha shirika la mapadre wa misionari litakaloitwa Damu Azizi, lenye shabaha ya kufufua maisha ya kiroho ya watu kwa ajili ya wokovu wao na kurekebisha maadili na kuwarudisha wote katika upendo wa Kristo msulubiwa. Ataanzisha shirika la masista, lakini hatoliongoza yeye. Na mwisho atakuwa tarumbeta la kutangaza tasaufi ya damu azizi ya Yesu ili kuwakomboa wadhambi katika kipindi ambacho Ukristo unapitia changamoto. Kiukweli utabiri huu ulibeba ujumbe mzuri sana, lakini Mtakatifu Gaspari aliupokea kwa moyo wa hofu kubwa, kwa sababu alijua uzito wa jukumu hilo la kuanzisha shirika. Hivyo alihitaji kujiridhisha kwa kupata ushauri zaidi wa watu wake wa karibu waliokuwa wakimwongoza katika mambo ya kiroho. Kumbe hii ni hatua ya pili ya Mtakatifu Gaspari kukutana na tasaufi ya damu na kujikuta anatabiriwa kuwa mtangazaji na mwenezaji wa tasaufi ya damu.
Hatua ya tatu ya Mtakatifu Gaspari kukutana na kuimarika katika tasaufi ya damu ni alipohamishwa kutoka Piacenza kwenda Bologna Desemba 12, 1810, na alikuwa anaishi jirani kabisa na baba yake wa kiroho Albertini katika nyumba ambayo ilikuwa imeungana na kanisa la Mtakatifu Maria. Kuishi kwao pamoja kulizidi kufanya Mtakatifu Gaspari aimarike zaidi katika tasaufi ya damu ya Yesu, ambapo huu ndio ulikuwa msingi wa kuzaliwa kwa kikundi kingine cha kidugu cha damu azizi katika kanisa la Mtakatifu Dominiko mwaka 1816. Ni katika kipindi hiki cha kukaa Bologna, Mtakatifu Gaspari katika barua zake anahusianisha tasaufi ya damu na moyo mtakatifu wa Yesu. Kimsingi hata sisi hatuwezi kusema juu ya tasaufi ya damu ya Yesu tukaacha kutaja moyo mtakatifu wa Yesu uliotoka damu na maji. Na hatua ya nne ni mwaka 1814, tasaufi ya damu baada ya kurudi kutoka uhamishoni. Huu pengine ulikuwa ndio wakati wa Mtakatifu Gaspari kutimiza ule utabiri alioambiwa akiwa uhamishoni wa kuanzisha shirika na kuwa tarumbeta la tasaufi ya damu. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu Mtakatifu Gaspari alikuwa na mashaka na hofu nyingi juu ya jukumu hilo zito. Mshauri wake aliendelea kumsihi na kumsisitiza azingatie maneno yale ya mtumishi wa Mungu Sister Agnes, kwani ni ujumbe uliotoka kwa Mungu. Akiwa bado anawazawaza, Baba Mtakatifu Piusi wa Saba akampa utume wa kimisionari yeye pamoja na wenzake wa kikundi kilichokuwa kinaitwa Holy League kilichoanzishwa na Gaetano Bonani. Kikundi hiki kilijumuisha pia mapadre waliokuwa wanaitwa Gospel Workers. Matunda ya utume wake katika hatua hii ya nne ni kuanzishwa kwa nyumba ya kwanza ya Mtakatifu Felix huko Jano tarehe 30 Novemba 1814. Taratibu utabiri wa Mtakatifu Agnes ulianza kutimia na Gaspari mwenyewe aliona kila dalili, na mnamo tarehe 15 mwezi wa 8 1815 shirika la wamisionari wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo lilipata kuanzishwa, na ndipo tunaposhuhudia ukomavu wa tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka kwa Mtakatifu Gaspari na kuwapelekea watu wengine kwa wingi zaidi. Na katika hatua ya tano ni mwaka 1817 ambapo tunashuhudia kushirikisha walei katika kueneza na kutangaza tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika hatua hii ya tano, Mtakatifu Gaspari alikamilisha kile kilichosemwa na Sister Agnes, yaani kuwa tarumbeta la damu azizi ya Yesu. Tutakumbuka kwamba Albertini alianzisha kikundi cha walei waliokuwa wanaibada kwa damu takatifu ya Yesu. Gaspari naye anaendeleza kitu kile kile kwa kushirikisha utume huo walei ili kueneza zaidi upendo wa damu takatifu kwa watu wengi na kwa haraka. Mpendwa, Mtakatifu Gaspari del Bufalo katika moja ya barua zake ameandika hivi: ibada nyingine katika Ukatoliki ni nyenzo za kusaidia namna ya kumcha Mungu, lakini ibada hii ndiyo msingi, muhimili na kiini cha ibada zote. Hii ndiyo kusema ibada kwa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo siyo jambo la hiari, ni jambo la lazima na wajibu wa kila Mkristo Mkatoliki. Ibada hii ndiyo alama halisi ya mfuasi wa Kristo, na kila Mkristo anapaswa ajisikie fahari kuiabudu, kuitukuza na kuiheshimu bila kuchoka. Ni tasaufi ambayo inatukumbusha daima kuwa sisi ni watu wa kikombe, sisi ni watu wa msalaba, sisi ni watu wa msamaha, na sisi ni wafuasi wa mwanakondoo aliyeshinda.
Tumwombe Mtakatifu Gaspari atuombee kwa Mwenyezi Mungu ili basi na sisi tuweze kuwa na moyo wa ibada kwa damu takatifu ya Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele Amina.
Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Padre Benjamin Angelus Mwinuka wa shirika la Wamisionari wa Damu Azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kutoka Dodoma.
Tujifunze mahangaiko ya watu, twendeni tushiriki kubeba mizigo yao. Twendeni tujifunze mahangaiko ya watu, twendeni tushiriki.